نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu kwanza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye kuzihusia nafsi zenu jambo hilo zima la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ahibai kiram, maudhui yetu ya leo ni mwendelezo wa khutba iliyotangulia katika Ijumaa tuliyokuwa nayo wiki iliyopita, tukizungumzia ahmiyatu salat, umuhimu wa sala, wa wujubu almuhafadhati alaiha, na uwajibu wa kuzihifadhi hizo swala fil masajid, katika misikiti. Hii ndio maudhui yetu ambayo tulikuwa nayo katika khutba iliyotangulia, na leo bitawfiki llahi wa mtinanihi, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kuiendeleza khutba hii, kwa sababu hatuwezi kuimaliza kwa khutba moja ama mbili ama tatu, bali tutaenda nayo kwa muda wa khutba kama nne, tukizungumzia umuhimu wa sala na uwajibu wa kuzihifadhi sala ndani ya misikiti, ambapo misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Aya hii anatakafali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anachukua dhima na jukumu ya Waislamu na walimwengu kuwafahamisha ya kwamba hakika ya misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fala tad'u ma'a Allahi ahada, ndani ya misikiti hiyo asikusudiwe kuabudiwa yeyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa ibada ya sala kwa sababu ya cheo chake na utukufu wake ikawa ni wajibu lirijali, kwa wanaume wa Kiislamu wahifadhi ibada hii ndani ya misikiti. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita Waislamu waliokuwa na imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmepatwa na imani mkaamini, idha nudiya lisalati min yaumil jumaa, pindi itakaponadiwa sala ya siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anatoa amri akisema, fasau, fanyeni upesi, fanyeni haraka, Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Jambo hili la kuiendea sala mapema ya Ijumaa ni jambo adhimu kubwa ambalo kwamba ni kheri kwenu wenyewe, ingelikuwa nyie mnafahamu, ingelikuwa Waislamu wana akili za kutosha na wakaibeba sifa ya imani, wangefahamu ya kwamba salatu Ijumaa ni wajibu kwao na wanatakiwa kuifanyia upesi kuiendea. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza anasema, alipokuwa Mtume akituhutubia siku ya Ijumaa, aqbalna ilayhi biaujuhina, tukimkabili Mtume kwa nyuso zetu, hatuangaliani ukuta wala chini, tukimtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na masahaba wa Mtume wao walikuwa wakifika masjidi mapema na kuzibeba fadhaili za siku ya Ijumaa. Lakini fadhaili hizi zingelikuwa ni ofa za kibiashara au ingelikuwa ni ofa za MBs na vifurushi, ingelikuwa kila mmoja yuko mbioni. Ukiweka shilingi 50 unapata MBs 100 ama unapata 1 GB MBs kwa kujaza credit ya shilingi 50. Kila mmoja siku hiyo amejaza mjazo wa shilingi 50 ili kukimbilia vifurushi vya MBs za ofa. Lakini Mwenyezi Mungu amewekea ofa kwenye siku ya Ijumaa. Waumini na Waislamu ofa hizo wanazifahamu, na je, wanazikimbilia? Kwa sababu anaingia msikitini wa kwanza kwa ajili ya sala ya Ijumaa anapata malipo ya ngamia, anaingia wa pili anapata malipo ya ng'ombe, anaingia wa tatu anapata malipo ya mbuzi ama kondoo, na nambari nne anapata mzani wa yai, kama qala dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotusimulia maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini fadhila hii inapatikaniwa. Ahibai kiram, tukizungumzia umuhimu wa sala, akielezea Mama Aisha radhiallahu anha anasema, wa kana sallallahu alayhi wasallam shadida hirsi ala salah, ya kwamba Mtume alikuwa na pupa kubwa juu ya ibada ya sala, walmuhafadhati alaiha, naye Mtume alikuwa akihakikisha kwamba sala zake anazihifadhi vizuri. Anil Aswad qala, sahaba anaitwa Aswad anasema, saaltu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha radhiyallahu anha, ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasna'u fi baitihi. Aswad anamuuliza mama Aisha, Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya nini ndani ya nyumba yake? Akiingia ndani ya nyumba yake hasa anashughulika na nini? Qalat Aisha akasema, kana yakunu fi mihnati ahlihi, Mtume anapokuwa nyumbani kwake, jambo la kwanza alikuwa akisaidia kazi za nyumbani kwa wake zake. Fa idha hadarat as-salah, lakini swala ikishafika wakati wake, kharaja ila salat, hapo kwa hapo Mtume tayari anatoka kuelekea kwenye swala. Naam, akiwa nyumbani kwake anasaidia watu wake, anasaidia bibi zake kufanya ashghali za nyumbani, walakin swala ikishafika anaacha shughuli zote Rasulullah anakimbilia swala. Leo tuangalie sisi, sio kwamba tunasaidia shughuli za nyumbani, la. Kama ni kufua hatufui, kama ni kupika hatupiki. Tunachelewa swala kwa sababu kuna kipindi kinaendelea. Tunachelewa swala kwa sababu leo kuna Manchester na Arsenal. Tunachelewa swala kwa sababu uko kwenye kuperuzi kwenye simu yako. Sio kwamba eti uko busy na shughuli za nyumbani. Kama Swala yako hii ndio iwe sababu ya sisi kuacha maisha yetu ya kawaida tunayoishi. Kwa hiyo hii ibada si ya kawaida, kama tulivyotangulia kuyasema hayo katika masiku ya nyuma. Ndiyo Mtume akasema, athqalu salata ala almunafiqin, anawaambia masahaba zake hapa na kuwatajia alama ya kwamba swala nzito na ngumu kwa munafikini, watu ambao kwamba yudhhiruna alislama, wanadhihirisha Uislamu, wayubtinuna alkufra, lakini kwenye nyoyo zao wameficha ukafiri. Hawa huwa ni wanafiki. Unasali nao mara moja moja, wanakuja msikitini mara moja moja. Sasa anasema Mtume, ukitaka kuwajua wanafiki watazame kwenye swala nzito zao kwa wao. Anasema salatu isha wa salatu alfajr. Hii salatu isha na salatu alfajr inakuwa nzito kwa munafiqun, ni vigumu kwa attend msikitini. Walau ya'lamuna ma fihima, kisha Mtume akasema lau wangelikuwa wanajua zile fadhail zilizoko ndani ya salatu isha na salatu alfajr, la atauhuma walau habwan, wangelikuja kuzisali sala hizo hata kama ni kwa kutambaa, hata kama mtu ni mgonjwa kiasi gani, angelipiga magoti akaburudika mpaka akafika msikitini. Na Mtume akasema, man salla al-isha biljamaa walfajra fakaannama qama al-laila kulla, atakayeswali salatu isha kwa jamaa na salatu al-fajr anahesabiwa kana kwamba amesimama usiku mzima, anahesabiwa kana kwamba usiku mzima amekuwa macho akiruhisha usiku wake kwa ibada, kwa sababu ya kuhifadhi salatu al-fajr na salatu al-isha ndani ya msikiti kwa jamaa. Wanasu fi hadha zaman, Sheikh anasema na watu katika zama zetu hizi, tafallat minhum amra salah, imewapita patupu jambo la sala. Watu katika zama hizi wamekwenda kupita patupu kwenye amri ya sala. Faminhum man yusalli fi Ramadhani fahasib, wako baadhi ya watu ambao wanasali Ramadhani peke yake. Wa minhum man yusalli aljumaa fahasib, na wako wanaosali Ijumaa peke yake. Wa minhum man yusalli lakin bijiwari zawjatihi, kuna mwingine atasali lakini itakapokuwa mume wake yupo pale nyumbani. Akishaona mzee wake leo hakwenda kazi, mumewe hakwenda kibarua, huyu kwa hapa hapa tu enda akirudi atasali. Lakini akishajua wiki nzima baba wa nyumba hayuko, mama watoto hasali, watoto hawahimizi swala mpaka baba yao arudi. Na wengine nao wanaume pia wanasali kwa sababu ya misukumo ya wake zao. Mwanamke akishakuwa hayupo, yeye hasali tena. Hizi ndizo hali ambazo kwamba zipo. Wa minhum man yusalli asra maa ghurubi shams, na kuna mwingine anayechelewesha asri mpaka jua linazama, ndio anasali, anakimbilia, bwana, nimechelewa bwana, time yote alikuwa yuko wapi? Ah, ameghafilika, ameghafilika. Kwa hiyo anafanya kuikimbilia salatu la asri, pamoja na kwamba salatu la asri, Mtume anasema atakayepita na salatu la asri fakaannama wutira maluhu wa ahluhu, atakayeshikwa na kupita na salatu la asri, huyu amepata hasara kubwa, ni sawasawa na mtu.
Kumuuliza mke wake habari ya sala, anaogopa nikishamuuliza huyu atanijibu majibu hayatarajiwi. Anashindwa kumuuliza binti yake habari ya sala, anamuacha kiperuzi peke yake kwenye mtandao. Mzee kanunua simu, kampata binti yake, ama na binti amekuja na simu kubwa na hamuulizi kaitoa wapi, haulizi. Ikiwa ni simu la mkopo, analipiwa na nani kila siku mkopo huo? Haulizi. Lakini tukumbuke, yauma yafirru almar'u min akhihi, Mwenyezi Mungu anasema itakujaga siku ambayo kila mmoja atamkimbia ndugu yake, kila mmoja atamkwepa ndugu yake, wa ummihi wa akhihi, na kila mmoja atakwenda mkwepa mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, kisha mtu aende akamkimbia sahibu wake, ambaye sahibu anayekusudiwa hapa ni mke wako au wake zako, wa banihi, na mtu aende kuwakimbia watoto wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hii atakuwa na jambo limemweka bize, anafikiria nafsi yangu itaitia wapi, na madeni, ana madeni ya familia yake, hakuiita kwenye amri ya ibada, ana madeni binafsi ya kwake yeye mwenyewe. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hii atakuwa na jambo la kumweka bize, anafikiria atajitia wapi, anafikiria jambo litakuwaje, hawa jamaa sikuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa amri ya sala kama hii na habari yake ni ngumu mno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuja kumwita mtu akisema Mwenyezi Mungu, yauma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujud fala yastati'un, siku ambayo miili itakazwa, magoti hayakunji, kiuno hakikunji, kisha Allah anasema yud'auna ila sujud, wataitwa watu sasa, njoo sujudu hapa. Adhuhuri ilikupita duniani ukiwa vizuri, asri ulikosa ukiwa vizuri, leo magoti yanakazwa hayakunji tena, mikono haikunji tena, kiuno kinakazwa, hakuna kukunja viungo. Wayudauna ila sujud, kisha Allah aseme sasa njoni msujudu. Fala yastati'un, Mwenyezi Mungu anasema na wala hawatoweza, hawatoweza kusujudu wakati duniani walikuwa wanaweza kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sala itakuwa ni mtihani mpaka Kiyama. Mwenyezi Mungu anawaita watu waje mbele yake wasujudu, wakati ambapo miili yao imekazwa, viuno vyao vimekazwa, haviwezi kukunja tena vitu hivyo. Lianna salat la ta'dilu aya ibadatin ukhra, kwa sababu hii sala haifanani na ibada nyingine yoyote. Hata mtu akiondoka duniani, jambo la mwisho Wallahi, nikiwa ni imamu hapa asilete mtu kama huyo hapa. Nikiwa Jamia Masjid ile ya Tubwani kona baya pale chini, mwaka 2012 analetwa jamaa hasali mtaani pale, analetwa kashakufa, yuko ndani ya jeneza. Waanza kumuingiza msikitini, amuuliza nani huyu? Huyu bwana fulani anakaa pale, mbona kwenye safu za sala hatumuoni? Ngaambia acheni, tusikosane heshima, mswalieni nje. Nikawa hivyo, mswalieni huko uwanjani, sio hapa ndani. Alikataa kuingia akiwa yuko hai, anaingia akiwa amekufa. Mwenyezi Mungu anasema liyundhira man kana hayya wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, aonywe akumbushwe yule ambaye kwamba yupo hai, ikiwa ni kusaliwa aswaliwe, yeye mwenyewe akiwa aliswali akiwa hai. Hii ndio inatakiwa. Kwa hiyo leo msikiti huu umezungukwa na nyumba za Waislamu, umezungukwa na majengo ya Waislamu, lakini wako wapi? Utasema wako kazini. Ah, wako kazini. Ingekuwa saa hii kuna boli inaendelea kwenye banda la boli, ungepiga mfano wanaojaa kule na wanaojaa huku, na ukiangalia namba kubwa ni ya watu wanaodai kwamba ni Waislamu huku kwenye mpira. Hata wasiokuwa Waislamu ni wachache wanaoshabikia masala ya boli. Ndio maana kuna jamaa mmoja nikipitia comment kwenye YouTube anasema mimi ni Mkristo, lakini mashekhe acheni kutuharibia kwa sababu waimbaji mashuhuri ni Waislamu. Hii ni comment. Waimbaji mashuhuri ni kina nani? Ni watu wanaojinasibisha na Uislamu. Washabiki wakubwa wa boli ni watu wanaojinasibisha na Waislamu na Uislamu. Mashabiki wakubwa wa mogoka na bangi ni jamii inayojinasibisha na Uislamu. Ni watu munasib, wanafahamika hawa ni Waislamu, lakini hal taarifuna maana alislam? Je, tunayafahamu na kuyajua maana ya Uislamu? Hii neno alislam tunalijua? Suila Sheikh Abdul Aziz bin Baz an amri tariki salah, aliulizwa mwanachuoni Ibn Baz rahimahullah juu ya jambo zima la kuiacha sala na kuidondosha na kuichelewesha, akasema man yataamad tarkiba saa, yule anayekusudia kuchelewesha muda wa swala, swala imefika, nitaswali baadaye, ila ma baada tului shams, mpaka jua likachomoza, fajri imefika, bado nitaamka nitaswali baadaye, yuko macho, nitaamka baadaye mpaka fajri ipite. Hatta la yusala fardhu alfajr fi waqtiha, mpaka salatu alfajri asipate kwa wakati wake. Anasema jawabu yake, hadha qad i'tamada, hadha qad ta'ammada tarkaha, mtu kama huyu huwa ashakusudia kuiacha swala. Adhuhuri imefika, lakini wajitia bize bize, nitaenda baadaye. Asri imefika, unajiweka shughuli shughuli, nitaenda baadaye. Juma imefika, ni adhana ya kwanza hii, nitaenda baadaye. Anasema kwamba mtu sampuli hii huwa akishakusudia kuiacha swala, wa huwa kafir. Kisha anasema mtu kama huyu ni kafiri.
Sasa tuna makafiri wangapi wanaosema ni Waislamu? Wako nje wanatusikia. Huyu ni mwanachuoni aliyekubalika ulimwengu mzima. Ukisema Ibn Baz, kila mmoja sema rahimahullah. Anaulizwa swali juu ya mtu anayechelewesha sala tu, sio anaiacha kabisa, anachelewesha. Anasema huyu anayechelewesha huwa ameweka azma ya kutoswali, na ikiwa jambo ni hilo ni kafiri. Anayeswali Ramadhani mpaka Ramadhani wamweka grupu gani? Huyu anaswali kila siku, lakini swala moja akishaipitisha ihmala, kimchezo mchezo, nitaenda baadaye bana, supermarket, nitaenda baadaye bana, boli laisha bado nusu saa, boli kisha tukaswali. Huyu ni kafiri. Si maneno yangu, ni Al-Allama Ibn Baz rahimahullah. Usitoke hapo ukasema ustadhi wa pale watu makafiri. Nimesoma maneno na fatwa ya Al-Imam Ibn Baz na hadithi za Mtume zipo wazi aliposema, al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, ahadi ya Waislamu na sio Waislamu baina yetu ni kuswali. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha kuswali kisha kufuru. Atakayeacha kufanya nini? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikimalizia na fatwa ya Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Al-Imam Uthaymeen, Al-Allama Uthaymeen, fatwa yake juu ya mtu anayechelewesha sala au mtu aliyekuwa tarika sala, akasemaje naye? Anasema katika fatwa yake, watariku sala watariku laha kafirun kharijun anil millati lislam, na anaiacha sala kuidondosha na kuichelewesha, huyo ni kafir aliyetoka kwenye mila ya Kiislamu, aliyetoka kwenye mila ya Kiislamu. Huyu ni Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah. Je, kuna mwanachuoni mwingine tunamtegemea baada ya Ibn Baz na baada ya Uthaymeen? Ni ukimwingilia Al-Fauzani ambaye yupo hai mpaka sasa, naye pia maneno yake ni kama hayo, Al-Allama Fauzan. Sasa Uthaymeen anasema watarika laha, na mwenye kuiacha hiyo swala kafir, huyu ni kafir kharijun an millati lislam, aliyetoka kwenye mila ya Uislamu. Walkafiru la yuqbalu Allahu minhu, la yaqbalu Allahu minhu siyaman wala sadaqa, na kafiri hakubaliwi funga yake wala sadaka yake wala hijjan wala ghairaha, wala hata ibada yake ya hija wala nyingineyo yoyote. Ikiwa swala hakuna, ibada nyingine yoyote haipo. Min al-a'mali salih, katika matendo yaliyokuwa mema yote yakubaliki kama swala hakuna. Mwenyezi Mungu anasema wama mana'ahum Allah wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hakuna jambo ambalo limezuia kukubaliwa kwa tozo lao la sadaka illa isipokuwa annahum kafaru billah wa birasulihi. Sababu ya kwanza ya watu kutokubaliwa sadaka zao na mambo yao mema ni kwamba watu hawajamwamini Allah wala hawajamwamini Mtume, wala yatuna salata illa wahum kusala, na hawaiendei swala isipokuwa ni wavivu. Kwa hivyo watu wanaoingia swala kwa uvivu, matendo yao ni batil. Hii ni aya Suratu At-Tauba. Hii ni aya ya Qur'an. Kwa hiyo anayeiendea swala kiuvivu, kwa aya hii inaonyesha wazi ya kwamba Itakapokuwa sala imevurugika, ibada zingine nazo bure. Ndiposa tunaambiana Waislamu, ahamiyatu salah, umuhimu na uzito wa kusali, wa wujubu almuhafadhatu alaiha fi lmasajid, na ulazima wa kuzihifadhi ndani ya misikiti. Wanaume wasali msikitini. Kwa hiyo sadaka zimekataliwa wakati huo, Mtume akishushiwa aya hii, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hakuna jambo lililozuia wao kukubaliwa tozo lao la sadaka, illa isipokuwa annahum kafaru billah, tatizo kubwa ni kwamba wao wamemkufuru Allah. Ukafiri unakuja baada ya kuichelewesha swala. Wa birasulihi, na wakamkufuru mtume wake. Wala yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun, na hawaiendei swala watu hawa isipokuwa wanazidia kiuvivu, na hawatoi, wanapotoa wanatoa hali ya kuwa wanachukia ibada hii ya kutoa. Kwa hiyo hizi ni sifa mbaya kwa jumla. Tunaambizana na kukumbushana ili turekebishe. Iwa adhana ya kwanza ikiadhiniwa siku ya Ijumaa, Waislamu wanapata mshtuko wa mioyo zao na wanajitayarisha kuingia msikitini. Leo hutuba inaanza na zitoto kama hizi, mpaka unashangaa sasa, hii hutuba niende nayo hivyo hivyo ama itakuwa kwa vipi? Ama nizungumzie adabu za kula na kunywa, kwa sababu ni watoto hawa. Na sio kwamba eti ilikuwa tuko pahali muhimu. Atakaaje hutuba kama iko mwisho mwisho, ile misumari isipate. Ile misumari sasa nini isipate. Lakini tunaambizana, tunakumbushana, kwa sababu sote tunatakiwa tufike pema peponi, na hatuwezi fika kwa mfumo huu wa ibada, hatuwezi fika. Ibada za mtegesho, ataibu min dhanb kama la dhanba lahu. Watukufu Islam, nikihusia tena mara ya pili nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwahusia ndugu zangu Waislamu swala zima hili la kumcha Allah tabaraka wa taala, na kwamba mahma kanat, namna itakavyokuwa, ipo siku tarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu nukta ya kwanza ambayo Muislamu ataulizwa nayo, atahesabiwa nayo, ni jambo zima la kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja aimize nafsi yake, aisukume nafsi yake, aikandamize nafsi yake juu ya kuhifadhi ibada ya kusali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurkum.